Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Tukue wasafi, tusomeke barua njema na ukuwe msafi mpaka ndani ya moyo wako. Bwana Yesu asifiwe. Hii mikono yako ikuwe tu safi. Bwana Yesu asifiwe. Kile kitu yenye utakachokuza kikuwe tu kisafi mbele za Mungu. Ukienda ukuwe tu msafi. Bwana Yesu asifiwe. Sadaka ukitolea Mungu ikuwe safi. Bwana Yesu asifiwe. Ukitolea Mungu matoleo yoyote ikuwe safi, ikuwe kamilifu mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sio tunatoa sadaka lakini moyo wako umekunjamana. Bwana Yesu asifiwe. Wacha niwatolee tu waende wakule. Bwana Yesu asifiwe. Hata nikitoanga sibarikiwi. Bwana Yesu asifiwe. Nikitoa maisha yangu yanakuwa magumu. Bwana Yesu asifiwe. Nikitoa leo 1000 hii wiki itaisha kabla sijashika. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu unatoa na moyo mchafu. Bwana Yesu asifiwe. Unatoa na moyo wenye hujabondeka. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Ukitolea Mungu sadaka, toa na moyo msafi. Utaona baraka yenye Mungu atakubariki nayo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Si ati unatoa leo na unarudi unakaa chini unaanza kunung'unika. Unatafuta rafiki yako unaanza kumuelezea jinsi kulikuwa, jinsi kulitoa. Wewe ulitolea Mungu sadaka na moyo msafi kweli? Bwana Yesu asifiwe. Ulimtolea Mungu kama umebondeka ndani ya moyo wako? Hapana. Bwana Yesu asifiwe. Ndio tunalia kila wakati, maisha yamekuwa magumu. Tunalia tunateseka, tunalia tubarikiwi, tunalia tukitoka madhabahu ndio shida zinapatikana. Ni sisi wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Tumefanya shingo zetu kukua ngumu. Tumefanya matoleo yote inaonekana machafu mbele za Mungu. Ukitoa utoi na roho msafi. Bwana Yesu asifiwe. Situjaribu tu Mungu kwa kutoa na roho safi. Bwana Yesu asifiwe. Jaribu tu Mungu kutoa kama umebondeka mbele zake. Jaribu kutolea Mungu kama umevunjika na moyo wako, yaani moyo wako ukitembea inapendeza tu, acha niende nitolee Mungu sadaka na Mungu atanibariki. Bwana Yesu asifiwe. Angalia kwa wale ambao wanabarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Mtu anabarikiwa kwa sababu hatoi na roho ngumu, hatoi na roho chafu, anatoa na roho safi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Tujaribu Mungu kwa kutoa kwa moyo msafi. Bwana Yesu asifiwe. Na baraka zetu zimewekewa kwa usafi. Bwana Yesu asifiwe. Tumegonga huku kote, tumejaribu, kama ni mguu tumegonga, kama ni kutubu tumetubu. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni kuomba msamaha kwa Mungu tumeomba. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ni nini kimefunga baraka yetu? Bwana Yesu asifiwe. Ni nini imefunga maisha yetu? Bwana Yesu asifiwe. Ni usafi. Ni usafi wa kimwili mpaka usafi wa moyo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Wacha tupendeze mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tukue wasafi mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wazee mpende mabibi zenyu. Bwana Yesu asifiwe. Si ati mwanamke aishi tu kwa nguo moja. Bwana Yesu asifiwe. Anatamani ang'are kama hao wengine, lakini anakosa. Bwana Yesu asifiwe. Anatamani atembee na hao wengine hata akipendeza, lakini anakosa. Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Akienda kwao anatolewako na mamake nguo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Mimi mamangu ni mnono. Bwana Yesu asifiwe. Na niende nichukue nguo yake nikuje kama nimevaa, nitaonekana aje kwa hiyo nguo? Bwana Yesu asifiwe. Nitapendeza? Zinafaa hata ukishona nguo unashonanga nguo yenye inatoshana na mwili wako, si ni hivyo? Lakini umevaa nguo imeenda mpaka chini, na hiyo nguo imeinama kando, imeinama kando. Bwana Yesu asifiwe. Lakini juu unatamani ung'are kama wenzako, we unaona tu umeng'ara. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hawa nao wanafanya nini? Wanashikana tu kidogo, wanaanza kucheka. Bwana Yesu asifiwe. Ati Mama Shadi, umeona vile Mama Sendia amevaa? Bwana Yesu asifiwe. Na wanarudi wanaanza kufanya nini? Kucheka. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu wazee tena tumeachilia wake wetu. Bwana Yesu asifiwe. Mpende tu jinsi alivyo. Bwana Yesu asifiwe. Jaribu kumung'arisha aonekane picha njema kwa wenzake. Bwana Yesu asifiwe. Unapata mama amefika mahali akiona mtu ameanika kiatu amepita nayo. Bwana Yesu asifiwe. Mtu ameanika nguo, mama amefanya nini? Amepita nayo. Bwana Yesu asifiwe. Na ataiva, ataenda kubadilishana na mwingine tena mbali sana. Bwana Yesu asifiwe. Juu anatamani ang'are kama mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tutimize tu usafi ndani mwetu. Kwa kila kitu utakachokusa kikuwe ni kisafi. Bwana Yesu asifiwe. Nyumba yako Kateni zako zisikuwe ni za kupanguza tu makaa. Bwana Yesu asifiwe. Upanguzie makaa na uende ufanye nini? Uoshe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Na ukiona mtu amekanyaka kwako na amekataa kukula, ujiulize kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa nini alikataa kukula kwangu? Bwana Yesu asifiwe. Na ukijichunguza na upate ni uchafu imefanya hajakula kwako, enda ubadilishe. Bwana Yesu asifiwe. Enda ukuwe msafi. Bwana Yesu asifiwe. Enda uchenji. Bwana Yesu asifiwe. Juu unapata mtu mwenye hajui kutengeneza kwake, akikuja kwako anapata kumeng'ara, yeye anakaa tu jinsi anafikiria. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Katoto kamepanda kwa meza, ni meza ni ya kioo. Bwana Yesu asifiwe. Jua hujui kutunza usafi, wakati kanapanda hivi unasema tu Angel. Bwana Yesu asifiwe. Angel, nitakuchapa, unafanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa nikiambia Angel nitakuchapa, unafanya nini? Mtoto anajua nakosa. Atajua nakosa. Bwana Yesu asifiwe. Juu umemzoesha kwako, anapanda kwa kitanda na matope, anapanda kwa viketi na matope, kila mahali penye anakanyaka yeye hataki kujua, yeye para ameingia kwa nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Hizi nyumba za single room, Bwana Yesu asifiwe. Tuwezi tukasema ati hizi nyumba zinatushinda kuzisafisha. Bwana Yesu asifiwe. Single room inaweza kushinda kusafisha kweli wa mama? Bwana Yesu asifiwe. Lakini si inatushinda. Bwana Yesu asifiwe. Si inatushinda kusafisha? Bwana Yesu asifiwe. Unaona, kupanguza tu kutengeneza hapo imekuwa kazi ngumu, lakini ukienda kwa oria utasukua mpaka choo. Bwana Yesu asifiwe. Utasukua mpaka ukuta. Bwana Yesu asifiwe. Ing'are ndio waone wewe ni msafi, unajua kutengeneza, unajua kufanya usafi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wacha huyo oria kufate kwako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Wakati atakufata kwako, anti, nataka niende nijue kwako. Bwana Yesu asifiwe. Na unamwambia karibu, haujui nini amekuja kuchunguza kwako. Bwana Yesu asifiwe. Akifika kwako anakutana na inzi. Bwana Yesu asifiwe. Kesho ukienda anakuambia anti, ninasafiri. Bwana Yesu asifiwe. Ni kazi imeisha. Bwana Yesu asifiwe. Amefikiria uchafu yenye uko kwako, hiyo itafanya tena nyumba yake itaanza kukua hivyo. Wenyewe wajui kutengeneza, lakini wanaandika watu wa kufanya nini? Wa kutengeneza. Bwana Yesu asifiwe. Tutumishe usafi. Bwana Yesu asifiwe. Jambo linawaacha tu nalo, tudumu kwa usafi. Na ukitaka kuona ufalme wa mbinguni, kaa kwa usafi. Na hiyo usafi itafanya nini? Itakuokoa mahali pengine, kwa sababu umeomba sana, umetubu sana, umelia sana, lakini yote hujaona msaada wake. Bwana Yesu asifiwe. Jaribu kwa usafi uone Mungu atakutendea nini. Na ni hayo, mbarikiwe.
Mafundisho yamepita, najua yametueleza na yametuelekeza kwa njia inayostahili ya kwamba tukae kwa kudumisha usafi na nje na ndani. Bwana Yesu asifiwe. Tuwe wenye kunyenyekea na kutii sauti ya Mungu na kutenda mapenzi yake, ndiposa tubarikiwe nje na hata ndani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo mwalimu wetu wa siku ya leo, Mungu amjaze zaidi na mengine mengi, aendeleze injili ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunataka tuingie kwa kipindi cha ushuhuda kwa haraka haraka, tunapoanza na wenyeji. Mgeni kama ako tutamkaribisha baadaye. Kwa hivyo wacha tupate wimbo mmoja, tukaribishe ushuhuda. Wimbo mmoja tu, tukaribishe ushuhuda. Andaa ushuhuda wako. Ushuhuda ni kushuhudia yale Mungu amekutendea, sio malalamiko. Hitaji linakuja wakati wa maombezi. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unaambiwa njoo mbele uombewe, hapo ndio unaweza peana hoja ya moyo wako, hitaji lako, ndiposa upate maombi. Ushuhuda ni yale ambayo Mungu amekutendea. Mungu amenitendea hii tangu nikuwe nanyi ama tangu niingie mahali hapa. Mungu ameniinua, amenisongeza kiwango kingine. Ukiweka malalamiko, yule amekuja atashangaa, kwani ushuhuda ni malalamiko? Hapana, ushuhuda ni ushuhuda. Tupate wimbo moja. Tusimame, tusimame.
Namshukuru Mungu Ninamuinua Mungu. Bwana asifiwe. Ameweza kuwa mtetezi, ameweza kuwa kimbilio katika maisha yangu. Bwana asifiwe. Najua Sunday hatukukuwa pamoja. Bwana asifiwe. Nilikuwa nimetoka nimeenda, ilikuwa siku ya Friday. Bwana asifiwe. Kweli ninakuanga na mama. Bwana asifiwe. Magonjwa huwa inamsumbua kila wakati. Bwana asifiwe. Sasa nilitoka na nikaenda Western. Bwana asifiwe. Kweli sikuwajulisha, walinipigia simu haraka na ikabidi niende mahali pale. Bwana asifiwe. Alafu nilirudi siku ya Monday. Bwana asifiwe. Nashukuru sana kwa maombi yenyu, hata kama sikuambia, najua kuna venye mlinena. Bwana asifiwe. Na Mungu akanishikilia nikasafiri vizuri, nikarudi vizuri. Bwana asifiwe. Muinuliwe, mbarikiwe kanisa. Bwana asifiwe. Muinuliwe kabisa. Bwana asifiwe. Jamii yangu yote nilipata wako wazima, naamini mjaona wana Sunday. Bwana asifiwe. Ule msichana yangu mwenye anaitwa Masi anafanya form 4. Bwana asifiwe. Sasa inabidi hata siku ya Sunday aende shuleni. Bwana asifiwe. Na yule mwingine pia, Bwana asifiwe. Sasa venye unaelewa tu, huyo mtoto ni msumbufu mara nyingi sana, inabidi tumshikilie maombi. Bwana asifiwe. Akiona mwenzake asipokuja kanisani, hata yeye hawezi kuja. Bwana mpatia, lakini namgombanisha kama mama. Amen. Bwana asifiwe. Nashukuru sana, mbarikiwe, muinuliwe. Mzee pia ako mzima, pasta pia unaelewa mzee sana. Bwana asifiwe. Ameamka asubuhi akiniambia niko nafika mahali, Bwana asifiwe, lakini nitakuja kanisani. Bwana asifiwe. Pasta, hiyo ndio mzigo ambaye niko naye kwa nyumba yangu. Bwana asifiwe. Lakini nashukuru Mungu sana kwa hii kanisa. Bwana asifiwe. Wageni wetu ambaye mmekuja katika hii madhabahu, Bwana asifiwe. Kweli maombi ya hii madhabahu inafanya kazi. Bwana asifiwe. Kweli pasa, kuna mandoto yenye nimepata ya kuinuliwa kwa ajili ya kanisa. Bwana asifiwe, na mbarikiwe na muinuliwe. Naitwa Mama Masi.
Amina, amina. Mwingine haraka haraka.
Kuwa rahisi kufika hapa, ni mkono wa Mungu umenibeba. Rahisi kufika hapa, ni mkono wa Mungu umenibeba, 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 ni mkono wa Mungu umenibeba, umenibeba, umenibeba. Nashukuru tena wale waliokuja kwangu wakanisaidia kubeba msalaba, na Mungu wa amani awabariki.
Bwana asifiwe. Ninaposimama mahala hapa hakika nina furaha. Bwana asifiwe. Imekuwa ni siku ya Alhamisi wiki hii. Bwana asifiwe. Na kuambia wapendwa, ni Mungu tu. Bwana asifiwe. Ilikuwa Wednesday, I think so Thursday, hiyo Thursday saa 8 za usiku. Bwana asifiwe. Nilisikia kizunguzungu yenye si ya kawaida. Bwana asifiwe. Ushailala mahali mpaka ukasikia hapo mahali panazunguka hivi na hujalewa. Bwana asifiwe. Kwa hivyo si jambo la kawaida mimi kusimama mahali hapa, si jambo la kawaida mimi kushika microphone hapa, si kwamba jambo la kawaida mimi kupiga makofi. Bwana asifiwe. Hakika hiyo kizunguzungu iliendelea iliendelea mpaka ikaniangusha chini. Bwana asifiwe. Nilipoanguka hapo chini, sijui nilifika hapo chini namna gani. Bwana asifiwe. Lakini ni neema ya Bwana imenibeba. Bwana asifiwe. Ni neema ya Bwana inatosha ndani ya maisha yangu. Bwana asifiwe. Hii kizunguzungu imenisumbua kwa miaka 7. Bwana asifiwe. Unafika mahali, lakini this time round ilikuwa worse mpaka watu wananiuliza unakuanga na kifafa. Bwana asifiwe. Na mimi nikiangalia ndani ya maisha yangu kifafa hata sijui ni nini. Bwana asifiwe. Watu kwa plot mpaka wakakuja kwa nyumba wakaniuliza, Lave, shida ni nini? Unakuwa na kifafa? Nikamwambia hapana. Ingekuwa kifafa shule nimesoma ingekuwa imeambukiza watu wengi. Bwana asifiwe. Nashukuru neema ya Mungu ilinibeba.
Amen. Mwingine haraka haraka. Haraka.
Asifiwe. Asifiwe tena.
Rudishia Mungu shukurani, amenilinda, amenipigania. Ambaye Musa amegonjeka mwezi moja, lakini saa hii naona ameanza kutembea. Sijai waambia kwa sababu nasema wacha nishike tu imani, mtamuombea. Don atanisomea kitabu cha Zaburi 100.
Majina naitwa Dani na nilikuwa nagonjeka, kichwa ilikuwa inaniuma. Mama akaninunulia dawa nikameza, nikaanza kupona. Na mbarikiwe.
Mama hapa nina furaha tu. Nikusema Mungu amenitetea. Wengi wenye walikuja kwangu na washukuru. Nashukuru mchungaji kuja kunishikia imani. Muendelee kunishikia imani. Iwapo mtu anaona nilimkosea, nisamee, mnishikie imani. Peke yangu sitaweza. Ni hayo tu, mimi.
Bwana Yesu na asifiwe. Haleluya. Aliniokoa ni Yesu aliyevumilia mateso, aliyemwaga damu mtini ili mimi nipate kuokoka. Hamuna aibu ya kukaa. Urembo ungeniokoa, uchawi ungeniokoa, uongo ungeniokoa, ni Yesu aliyeniokoa. Ah, oh. Uchawi ungeniokoa, ulevi ungeniokoa, urembo ungeniokoa, ni Yesu aliyeniokoa. Baba, oh, kweli uchawi ungeniokoa, madawa ungeniokoa, urembo ungeniokoa, ni Yesu aliyeniokoa. Hey! Ah, oh. Uchawi ungeniokoa, uongo ungeniokoa, fitina vingeniokoa, ni Yesu aliyeniokoa. Kweli. Ah, ah. Mlichoka, mnaamkanga Jumapili kama mmechoka, mnalalanga, mnafanyanga shifu. Bwana Yesu asifiwe. Semeni haleluya. Naangalianga nachoka. Sasa mwingine amesema wacha niende nione vile niliwawacha wanaenda mpaka wapi. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni yako. Hiyo ni yako hata nikiwa ndani. Bwana Yesu asifiwe. Semeni haleluya. Ukikuja kuniangalia vile nakaa, vile nimevaa na hata vile natembea, hiyo ni yako. Bwana Yesu asifiwe. Mimi mwenye najua ni nani? Semeni haleluya. Namrudishianga shukurani kwa sababu hakuna mwenye atafunika amlinde afike miaka yangu hii. Bwana Yesu asifiwe. Na Bwana Yesu asifiwe. Bado najua kushika pasi, kupiga pasi. Rika yangu inajua kupiga pasi. Wewe shika yako piga na mimi nipige yangu tuone. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Semeni haleluya.
Hallelujah.
Namshukuru Mungu ananilinda bora, analinda familia yangu yote, sijasikia neno mbaya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapana semanga njaa ni ya kila siku. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata mimi siwezi sema tena siku nyingine kwa sababu nang'ara ndani na kula ndani mwake. Semeni haleluya.
Amen.
Wewe ukikuja wacha niende nione hata huyu mchungaji amenisinya na kuongeanga. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ndio ulimuita.
Amen. Mm-mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuje majaribu, tukuje tu injili ya Bwana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tutembeshe neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Huyu ni mtoto akikosea mahali hapana simama tu.
Amina.
Mimi hata sijauliza yeye jina, lakini nasikia amesema huyu mhubiri anaitwanga Albert. Na wewe ndio ulimuita.
Uh-uh.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mama yake aligharamia, akapika chai, akachinja kuku ndio akamuita Albert. Semeni haleluya.
Hallelujah.
Semeni haleluya.
Hallelujah.
Tushike injili ya Bwana. Haki msionenge siku nyingi. Saa ingine nataka ushirika. Miguu inakataa, mgongo inakataa, mimi nasema sasa mimi nitafanya nini? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini nakubali, napenda Ushirika muendelee, Mungu awalinde. Tulinde hawa mama yetu, ni makohani wetu.
Mm. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Amen.
Tuwatembelee. Hata saa ingine mnakuja mapema, mseme mama, unasemanga miguu inakuumanga, si nimekuja kuchukua twende kwa mama tumuombe yako tu hata na mdomo.
Mm.
Iko mwenye amesema.
Mm-mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tupenda hawa wa mama yetu. Saa hii ukilala hata lala kwa nyumba, mchungaji ndiye ataanguka na wewe, lakini hata saa ingine sijui. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Akilala, ukilala yeye ndiye atakuosha. Bwana bado mtoto. Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Semeni haleluya.
Hallelujah.
Mimi siwezi kuitwa mama, wanaita nani huyu, wanamuita sasa mama mshauri. Kila mama mshauri inatakana kuwe na karani yake, na kama mimi sina karani leo sihubiri. Semeni haleluya.
Hallelujah.
Nataka karani wa kuchukua maneno yangu. Wageni wakikuja, mama kanisa, mama kijiji, wanakuanga na nini pesa yao. Matanga ikipatikana, hatutaki matanga, lakini ikipatikana tanunua nini maziwa ndio niende ama sukari. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi naleta notebook, nimenunua kubwa, nitakuletea mchungaji. Na yangu na wewe nunue yako. Mzee kijiji, usikaa hapa maziwa mala. Bwana Yesu asifiwe. Semeni haleluya. Kila mtu anafanya kazi hata akuwe na kitabu aweka hazina yake.
Hallelujah.
Mchungaji anaweza kuwa ameenda safari, tupate wageni, tutaenda kushika wapi? Mimi bila karani sita, hata leo sihubiri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Semeni haleluya.
Hallelujah.
Natakana nikihubiri na yeye naandika maneno yenye nahubiri. Kama ni mbaya anifuata anikataze, leo mama ulikuwaje? Na mimi nitarekebisha. Semeni haleluya.
Mm.
Leo sikutaka hata maneno, nimestukia kama nimeamka. Semeni haleluya. Sijasikia neno mbaya, mwili yangu ni mzima kabisa, hata sijameza dawa hii wiki. Sinaambie Mungu hii madhabahu ni ndio Yesu. Si ndio daktari.
Amina.
Watu waliimbanga batu. Balozi baba nanga semaria nanu.
Semaria Papa, Semaria wele.
Baka baraba nanga mba semaria nanu.
Semaria Papa, Semaria wele.
Balozi baraba nanga semaria nanu.
Semaria Papa, Semaria wele.
Anaweza Yesu, anaweza.
Anaweza Yesu anaweza. Wewe simama.
Anaweza Baba, anaweza.
Daktari Yesu daktari.
Balindi bareba nanga mba semaria nanu.
Semaria Papa, Semaria wele.
Balindi bareba nanga mba semaria nanu.
Semaria Papa.
Balo bareba nanga mba semaria nanu. Balindi bareba nanga mba semaria nanu.
Amina. Amen. Ushuhuda tuendelee. Tuendelee na ushuhuda haraka haraka.
Bwana asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amina.
Hata mimi sina budi kumrudishia huyu Mungu shukurani, maana amekuwa mlinzi, amekuwa mtetezi, amekuwa kimbilio ndani ya maisha yangu. Nitazidi tu kumshukuru, maana kama sio huyu Mungu maybe singekuwa hai. Maybe ningekuwa nishakufa, maybe ningekuwa hospitali, lakini namshukuru tu huyu Mungu, maana yeye ndio mtetezi wangu. Bwana asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amina.
Kuna chain mzee wangu alikuwa nayo, zilikuwa ya mkono na kwa shingo. Siku ingine nikatoka Sunday church nikamwambia, toa hii vitu yenye umevaa kwa shingo na mkono. Akasema wewe kwenda huko, peleka ujinga huko. Akasema sawa. Juzi nakwambia alinyongwa, hata venye alitoa hiyo vitu hajui. Bwana asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amina.
Yaani aliamka asubuhi akaniambia kweli wewe ni shetani. Nikamuuliza kwa nini? Nikamwambia si nilikataza kuvaa hiyo vitu. Hata nikamuuliza hivi vitu yenyewe ulitupa wapi? Hajui penye ziko. Na ni hayo tu, nambarikiwe.
Amen. Ni Bwana. Karibu, karibu, karibu.
Amekuwa mwema kwangu, nashindwa kueleza. E Baba, e Baba, e Baba, e amekuwa kimbilio, nashindwa kueleza. Nasema e Baba, e Baba, Wote Bwana, ninakupa utukufu wote Bwana. Oh, na mikono ninainua, ninakupa utukufu wote Bwana, ninakupa. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Bwana Yesu ainuliwe.
Amina.
Hakika ninamupa utukufu, sifa na shukurani, maana amekuwa mwema katika maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi sijui kama huyu kama si Yesu, sijui ningeokolewa na nani.
Amen.
Sijui ni nani angenipenda mimi. Sijui ni nani angenichagua katikati ya ile ukoo nilitoka ndani. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Ndiposa nasema amekuwa mwema kwangu, hata ninashindwa kueleza, hata ninashindwa kusimulia. Nikikumbuka kule amenitoa, nikikumbuka yale ananifanyia, nikikumbuka jinsi alikuja kunitoa chini kwa matope akaniketisha katika kiti cha ufalme. Bwana Yesu atukuzwe. Hakika peke yangu singeweza, peke yangu singeweza, peke yangu singeweza kufika hapa nimefika.
Amen.
Hakika imegharimu mkono wa Mungu, imegharimu mkono wa Mungu maishani mwangu.
Amen.
Kila wakati ninaona akinisaidia, amekuwa baba ananishikilia, amekuwa kimbilio mahali pangu pa kujificha, hajaniwacha hata siku moja. Bwana Yesu atukuzwe.
Amina. Amen.
Amenipenda mimi mchafu, mdhaifu, amenishikilia na nihesabia haki. Ndiposa nasema maisha yangu ni ushuhuda. Amenitoa mbali. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Kule nyumbani amebaki kuwa Mungu, kwa nyumba yangu amebaki kukuwa mume wa kwanza. Bwana Yesu atukuzwe. Ananisaidia, amenipatia amani na upendo kwa nyumba yangu, upendo ambao ulikuwa umetoweka siku mingi. Leo hii ninasimama kusema Mungu wa amani, Mungu wa upendo, nimemuona kwa nyumba yangu. Ananitetea kila wakati, kwa majirani ananisaidia, amenipatia hata kibali cha kusimama siku ya leo. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen. Amina.
Bwana Yesu ainuliwe. Ni kama tumemaliza ibada twende nyumbani.
Amen.
Yaani mko wadhaifu, mko wanyonge. Yaani mtu akisimama hivi mbele yenu mpaka anaogopa. Anasema ni kama hao watu wanitaki, ni kama hao watu wamechoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Siku ya leo nilisema jana ya kwamba ni siku ya kubarikiwa. Ibada ya leo niliwaambia jana haitakuwa ibada ya kawaida. Kwa hivyo kila mtu akuwa tu tayari kwa kupokea. Bwana Yesu atukuzwe.
Amina.
Siku ya leo ni siku ya kupokea. Kila mtu anatoka hapa na chake.
Amen.
Kila mtu anatoka hapa na lile Mungu alimwahidia.
Amen.
Bwana Yesu atukuzwe. Maana kwa maombi tulimwambia Baba, tumetoka kubeba unabii bure. Tumetoka kutembea ndani ya unabii ambao utimii. Sasa siku ya leo akasema ni kupokea.
Amen.
Ai, wenye wanapokea wanakaa hivyo. Bwana Yesu atukuzwe. Nisaidie tu kuimba hivi kidogo. Ewe muroho mulayaya, olumumusaya mulayaya,
Yes, alimberi. Yes, alimberi, my wanjalekanga.
etanga ni mumulonda mulayaya,
Oh, yes, alimberi.
eni mumukhaba mulayaya,
Yes, alimberi, my wanjalekanga.
etanga munyumba zetu mulayaya, eni mumukhaba mulayaya,
Yes, alimberi, my wanjalekanga.
etanga ni wabunyoli aletanga, eni ni mumulonda mulayaya,
Oh, yes, alimberi. Yes, alimberi, my wanjalekanga.
tanga ni wabunyoli aletanga, eni ni mumukhaba mulayaya,
Yes, alimberi. Yes, alimberi, my wanjalekanga.
tanga ni mukatosi mulayaya, eni ni mumusaya mulayaya,
Oh, yes, alimberi. Yes, alimberi, my wanjalekanga.
etanga ni mumureba mulayaya, eni ni mumulonda mulayaya,
Oh, yes, alimberi. Yes, alimberi, my wanjalekanga.
mulonda mulayaya, eni ni mumukhaba mulayaya,
Yes, alimberi. Yes, alimberi, my wanjalekanga.
etanga ni wasinzali
Oh, yes, alimberi.
eni wabunyoli aletanga,
Yes, alimberi, my wanjalekanga.
etanga ni mumusaya mulayaya, eni ni mumusaya mulayaya,
Oh, yes, yes, alimberi, my wanjalekanga.
etanga ni mumureba mulayaya, eni mukatosi mulayaya,
Chai. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa sababu gani? Shetani anateka nyara walio wa Mungu. Bwana asifiwe. Kaa ukiwa mchangamfu ndani ya Yesu, ndiposa hizi baraka ambazo wanaongelea zikukuangukie na wewe. Bwana asifiwe. Mimi namshuhudia Bwana amekuwa Mwokozi, amekuwa mlinzi, amekuwa tegemeo ndani ya maisha yangu. Nimemkimbilia na hajawahi niaibisha. Bwana asifiwe. Katika hii wiki nimekuwa mahali hapa, tumekuwa na watumishi wa Mungu, tumekuwa na wahuduma wa Mungu, hakika tumekuwa tukiomba. Bwana asifiwe. Na hakika katika kila ombi Mungu anaonekana. Bwana asifiwe. Nilikuwa katika ndoa lakini sikukuwa labda kwa ndoa. Bwana asifiwe. Lakini namshukuru Mungu kwa sababu Mungu alionekana hii wiki akarejesha urejesho ndani ya ndoa yangu. Bwana asifiwe. Leo hii najivunia ni kwa sababu Yesu Kristo ameonekana. Bwana asifiwe. Huendakana kuna uwezekano labda kingevunjika, kuna uwezekano labda ingesambaratika, lakini kupitia maombi ya katikati, hakika Mungu najua ameleta urejesho. Bwana asifiwe. Usikae nyumbani mpendwa, kama una kazi. Ingia nyumbani mwa Bwana. Usitarajie hata mtumishi wa Mungu akuwe awe. Wewe ingia na umuombe Mungu, hakika Mungu atakufungulia tu. Bwana asifiwe. Namshukuru mume wangu, hakika alipona, ndugu zangu wamepona. Siku ya leo hawajakuwa, walisafiri wakaenda matanga, lakini najua next Sunday watakuwa pamoja nasi, watatoa ushuhuda tele, kwa maana hii nyumba inaitwa blessed, yani baraka. Bwana asifiwe. Natumai ya kwamba kila mmoja atabarikiwa na Mungu amani awabariki sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Peperusha bendera ya Bwana. Haleluya. Mimi namshukuru Mungu, amekuwa Mungu, amenipigania, amekuwa akinitendea mambo ya ajabu ambayo mwanadamu hawezi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakika ilikuwa Friday, mume wangu aliondoka akaenda kwao huko. Alipokuwa barabarani akaangusha simu, na hiyo simu iko na everything yake. Bwana Yesu asifiwe. So aliponipigia simu ameangusha simu, nilichanganyikiwa nikashindwa sasa hii ni gani? Bwana Yesu asifiwe. Na wameenda wamefika mahali wamefika. Na nikaambia Mungu jambo moja, nikaambia Mungu sababisha juu hiyo simu ilikuwa inapigwa ishikwi lakini inaingia. Lakini nikaambia Mungu sababisha jambo moja. Huyu mtu either ashike hiyo simu and then tumuongeleshe hata kama atataka kulipa. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nimshukuru Mungu, wakati tuliendelea kupiga hakushika simu. Lakini nikaenda Safaricom nika lock zile line zake. Bwana Yesu asifiwe. So nika lock Safaricom line. So wakati niko barabarani narudi nashangaa, mbona shetani anapenda kunijaribu hata wakati niko na amani. Bwana Yesu asifiwe. Nikawa nauliza Mungu, Mungu, mbona majaribu baada ya majaribu? Bwana Yesu asifiwe sana. Kana najiuliza, naambia Mungu, ai, hata kama ni majaribio yamekuwa mengi. Bwana Yesu asifiwe. So wakati ninarudi nikaona ananiflash na namba yake, nikashindwa. Huyu mtu amerudi ku call back na amecall aje namba ya Aizo. Bwana Yesu asifiwe. So wakati nikatafuta credit nikapiga hiyo namba Airtel yenye sikuwa nimefunga. Akashika akaniambia hiyo simu huyo mtu ametutafuta akatuletea. Bwana Yesu asifiwe. Na maajabu ni kwamba wakati hiyo simu ilianguka, kuna watoto waliona hiyo simu ikianguka. So wakati walijaribu kuuliza akasema, oh, mnatafuta simu, kuna mtu mwingine ameokota simu na huyu mtu ananuanga scrap. Ameenda nayo. So kupitia kwa hao watoto, yani Mungu alisababisha wakaona na huyu mtu akaleta simu. So namshukuru Mungu vile tu kweli Mungu aliona vile nilikuwa nimesema, hey Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Nikawa nashindwa tutaanzia wapi tena, maana namba za matajiri wake kila kitu ilikuwa hapo. Nashukuru Mungu hiyo simu ilipatikana, alirudi kama kuna simu, kila kitu iko sawa. Nikaenda nika unlock tena hiyo namba ya Safaricom. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu amekuwa mwaminifu kwangu. Hakuna siku nimesimama mbele ya Mwenyezi Mungu akakosa kunitetea. Hakika namshukuru Mungu. Pia kwa mtoto wangu hivi nashukuru Mungu, Mungu anamuonekania. Bwana Yesu asifiwe. Nilienda mbele za Bwana nikamwambia Mungu nataka nikuone. Siku moja nikasimama kwa nyumba nikauliza Mungu, Mungu, ulienda safari? Bwana Yesu asifiwe. Nikaambia Mungu kama ulienda safari, siku ya leo udhihirike kwamba ulienda safari na sio kesho.
Bwana Yesu asifiwe sana. Maajabu, nikaambia Mungu, Mungu onekana kwa njia yoyote kama ukwenda safari. Maana ninajua kwamba pale mwanzo ulikuwa unanitembelea na kujua. Hata kama ni kwa ndoto ulikuwa unanikujia. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikuone maana ni kama si vile absence yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakika ilikuwa saa 6 nikizungumza hiyo. Saa 9 nikaona chokora kabisa kwa mlango yangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Akaniambia, hodi mama, niko na njaa. Ninataka unisaidie chakula. Leo siku nilikuwa nimepika githeri. Nikamuuliza utakula githeri? Akaniambia nitakula, maana niko na njaa sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakika wakati nilimpea hiyo githeri tu, yani ni kama nilikuwa nimempa Trisha kitu cha dhamana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani alitaka kupiga magoti anishukuru zaidi. Nikamwambia hapana. Hii ni githeri, hata nilikuwa nimeogopa kukupa. Nikampa, akaniambia nisaidie maji. Nikakimbia nikamchotea maji. Alikunywa hiyo maji na alikuwa amesweat. Hata huyo mtu sijawahi muona mpaka leo. Bwana Yesu asifiwe. Akakunywa maji, alienda tu akiniambia, mama, Mungu akubariki. Mama, Mungu akutendee kile kitu ambacho unataka. Yaani akienda anafungua geti but ananiambia tu. Nikamwambia hiyo ni kidogo, wewe enda tu. Bwana Yesu asifiwe sana. So nikaona Mungu akakuja kwa hiyo mfano. Haleluya. Na ilikuwa saa 9. Nikasema haya ni masaa ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikamwambia Mungu, kweli umenijibu na hivi ndio umekuja. Haleluya. So Mungu wetu tunapozungumza, hakika Mungu huyu huwa anasikia. Wakati mwingine unaweza kuwa umefika mwisho ukamzungumzia huyu Mungu, hakika utamuona Mungu. Bwana Yesu asifiwe. So tuendelee kushika imani. Huyu Mungu anatupigania. Mniweke tu kwa maombi sana, ninahitaji maombi yenu. Nilikuwa ninafikiria kufunga. Unajua mimi kufunga nilikuwa ninafunga. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi napenda kufunga na napenda hiyo maombi. But ikafika mahali wakati nipitia majaribio makali nikasema kama fasting itasababisha nipigwange, wacha kidogo nipumzike nione. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini bado ninaona bado niko kwa majaribu. Mniombee sana. Kuna shetani huwa anakuja wakati mwingine nimefunga kumwabudu Mwenyezi Mungu, anasimama nifitinike nisimtumikie Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Hata nilikuwa nimesema nikae chini nisishuhudie, lakini nikakumbuka tu kweli Mungu huyu anakuanga mwaminifu kwangu. Nikasema nitaibisha huyo shetani ambaye anakujanga majira ambayo moyo wangu umefunguka, nataka kumwabudu Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. So mniombee, mnishikie imani. Mimi niliitwa nitumikie Mwenyezi Mungu. Yaani shetani aondoke kwa maisha yangu kabisa. Aniachilie nitumikie Mwenyezi Mungu, maana mimi niliitwa kumtumikia Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. So ninamshukuru Mungu maana amekuwa mwaminifu na Mungu mimi aniachangi. Yaani Mungu wakati ninamuita mimi huwa ananitetea. Na ninamshukuru sana. Mbarikiwe sana.
Madhabahu ya Mungu, washirika wote wa Blessed na wasalimu katika jina la Yesu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Tazama kama mwenzako analala. Haleluya.
Hallelujah.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mimi pengine ushuhuda wangu unaweza kuja katika jambo lingine, lakini ninataka mahali ambapo umeketi uweze kutafakari siku ya leo. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ni nani katika kanisa hili ambaye aliambiwa na mtu kutoka nyumbani kwake akuja kanisani?
Hakuna.
Sisi wenyewe tulikuja mahali hapa ni kwa ajili ya kuabudu. Swali lingine, ni nani katika kanisa hili hataki kubarikiwa? Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu tangu nilipotoka hapa. Nilipotoka mahali hapa nikaelekea kule kazini. Kazi imekuwa na changamoto mbalimbali. Nimekaa karibu wiki 3 nikiwa huku nje. Imekuwa ni wiki ya changamoto. Lakini mara nyingi mimi huwa naketi nikijiuliza maswali nikikuwa kule nje. Sijui kama wewe unajiulizanga. Bwana Yesu apewe sifa. Na wapendwa, imefika wakati ambapo tunahitaji kusemezana ukweli. Mimi wacha nikwambie jambo moja, kwetu nyumbani walinikataa kwa sababu ya kusema ukweli. Haleluya.
Hallelujah.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Na nyinyi wana Blessed mkiona mnaweza nikataa pia kwa kuambia ukweli, nitawaambia ukweli. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Huyu ni mchungaji wetu. Haleluya.
Hallelujah.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Huyu ni kuhani. Haleluya. Huyu ni nabii. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Huyu ni mama mshauri. Huyu ni mzee wa kanisa. Haleluya.
Hallelujah.
Wafula pale ni mzee wa kanisa. Haleluya.
Hallelujah.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Imefika wakati ni kusemezana ukweli. Na wewe utanichukia kwa sababu nitakwambia ukweli na ukweli itakuweka huru. Haleluya.
Hallelujah.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Tumekuja mahali hapa ni kwa sababu ya kubarikiwa na kuinuliwa. Haleluya.
Hallelujah.
Hatujakuja mahali hapa ni kwa sababu ya kutaka kuharibu baraka za wengine. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya.
Hallelujah.
Wakati fulani Yona alitumwa na Mungu katika mji wa Ninawi.
Akamwambia Yona, nimekutuma kwa siku 3 kwa mji wa Ninawi, uenda unenee mji wa Ninawi. Mungu akamwambia nenda ukaambie mji wa Ninawi kwa siku 40 nitaenda kuangamiza mji huo. Bwana Yesu apewe sifa. Yona alipotoka akaingia katika mji wa Ninawi, akaanza kutangaza kwa siku ya kwanza, akaambia watu wa Ninawi ya kwamba Mungu ametangaza katika mji huo anaenda kuharibu, na msipobadili mienendo yenu na tabia zenu, hakika Mungu anaenda kuharibu mji huo. Haleluya. Kiongozi ambaye alikuwa katika mji wa Ninawi aliweza kushuka chini, akaambia watu wake ya kwamba leo hii kila mtu aweze kushuka chini na kuvaa magunia. Waliweza kuvaa magunia na kutii na kusema kwamba hewala Mungu asiharibu mji wetu. Bwana Yesu apewe sifa. Ole wako wewe ambao unaingia katika kanisa ni kwa sababu ya kufarakanisha kanisa. Haleluya.
Hallelujah.
Leo hii nitakwambia ukweli, maanake imekuwa ni mazoea. Bwana Yesu apewe sifa. Mchungaji anaongea mahali hapa, tunaenda kule nje tunaanza kuongea, kurusha maneno. Haleluya. Lakini leo hii mimi kama Alfred, kama nimetenda dhambi, kuja niambie nimetenda dhambi. Bwana Yesu apewe sifa. Wacha kwenda kule nje ukianza kutangaza ya kwamba Alfred ametenda jambo fulani. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Mahali ambapo tumefika wa Kenya saa hizi, ukiangalia taifa la Kenya, pesa haisaidii. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Ukielekea saa hizi kwa mitandao, ukiangalia rais aliyekuwa rais wetu wa Kenya Uhuru Kenyatta, si anagonjeka kansa ya lungs. Lakini angelikuwa na zile pesa zingemsaidia. Bwana Yesu apewe sifa. Zile pesa ambazo ako nazo zingemtoa katika hiyo kansa, lakini kwa sababu uwepo wa Mungu uko, angekuwa anakumbatia Mungu angemuokoa. Bwana Yesu apewe sifa. Kila ambacho kinafanyika taifa la Kenya saa hizi, wapendwa, si mahali pa kucheza na neno la Mungu. Haleluya.
Hallelujah.
Bwana Yesu apewe sifa. Huyu ni mchungaji. Hakuna aliyemwenda kwake akamuita akamwambia mchungaji kuja anzisha kanisa. Ni wito wa Mungu ambao alimuita. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Whether hana kitambi, whether sura yake ni mbaya, whether havai, whether kwake ni maskini, ni mtumishi wa Mungu. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Dada Leona anatoka Kipkenyo. Alipotoka Kipkenyo kukuja mahali hapa, Mungu alimuita ni kwa sababu ya utumishi wa Mungu. Haleluya. Hakuna mtu ambaye alitoka, hata mimi si kutoka Kapkoros nikaenda Kipkenyo nikamwambia mama Leona kuja kanisani. Haleluya. Uwepo wa Mungu ulimwambia kuja kanisani ni kwa sababu ya kuhudumia watu wangu. Haleluya.
Hallelujah.
Ninataka nikwambie, nenda siku ya leo Jumapili unapotoka katika mlango uende ujihoji. Jihoji katika nafsi yako, jifanyie mkutano, ujiulize, ninapoingia madhabahuni ya Mungu, je, ninamheshimu kuhani wa Mungu? Je, ninawaheshimu ambaye wako ndani ya kanisa? Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Sisi wote mahali hapo tunahitaji kusimama mahali hapa ni kwa sababu ya kutoa ushuhuda wa kubarikiwa. Haleluya. Tusiaje kuja mahali hapa ni kwa sababu ya kutoa ushuhuda ya kwamba tumejabarikiwa. Haleluya. Manunguniko ambayo tunatoa kwa mchungaji, ambayo tunatoa katika madhabahu haya ni kwa sababu ya matendo yetu ambayo tunayatenda. Haleluya. Tumelalamika, tumenungunika mpaka tumefika kunungunika ndani ya fungu la 10 kwa sababu hatubarikiwi. Ile hali matendo yetu ndio yanasababisha. Haleluya. Leo hii mama, ndugu yangu, dada yangu ambaye yuko mahali hapa, mpendwa ambaye yuko mahali hapa siku ya leo, anza kujifanyia mkutano kajioji. Haleluya. Mienendo yetu haifurahishi. Mienendo yetu haifurahishi. Ukiniona mimi nafsi yangu haikufurahishi, ni heri ukuje uniambie nafsini mwako hamunifurahishi kwa sababu ya jambo hili na hili, kuliko kwenda kuketi katika vikundi ambavyo havifai. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Niko na uchungu ni kwa sababu huyu mchungaji. Haleluya. Sina uchungu kwa sababu ya maisha yangu. Mimi niko tu bila chochote. Ninaweza kuishi bila chochote na ninaweza kusurvive. Lakini kwa wito wa Mwenyezi Mungu akaita mchungaji. Haleluya.
Hallelujah.
Mimi sikumuita, wewe haukumuita. Lakini mbona tufanye vikao vya wapumbavu juu ya mchungaji? Haleluya.
Hallelujah.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Nimechukua fursa ndani ya ushuhuda kwa sababu ya kuambia. Haleluya. Tumelalamika hatushuhudini kwa sababu ya matendo yetu. Tumebebesha mizigo ndani ya mchungaji tukisema kwamba mchungaji hatubariki. Lakini kila wakati, kila mara mchungaji ananena baraka juu ya maisha yetu. Haleluya.
Hallelujah.
Mbona tubarikiwe? Ni lazima tuende tujifanyie mikutano. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Heshimu kuhani utapata baraka.
Amina.
Heshimu nabii utapata baraka.
Amina.
Heshimu madhabahu ya Mungu utapata baraka.
Amina.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wamama mnakuanga na mikutano yenu. Anzeni kusemezana kama wamama. Haleluya. Mambo ya vitina, mambo ya masengenyo, mambo ya matusi ndogo ndogo ya kufanya mikutano isambaratike tuache. Haleluya.
Hallelujah.
Hakuna aliyeita mwingine akamwambia tuanzishe mkutano. Ni neno la Mungu lilikusanyika pamoja likasema mama tuanze mkutano. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa.
Sasa ikiwa sasa mambo yataanza kuchipukiza na kwa sababu mchungaji akuje ndani aanze kubeba mizigo yetu sisi kama wazee, kama wamama, ambapo sisi unajua mtu once umepita miaka 25, you are a reasonable person. Haleluya.
Hallelujah.
Mawazo yako yanahitaji kufikiria. Haleluya.
Mm.
Tusinenewe baraka tukatoka katika malango haya tukaanza kulalamika. Haleluya.
Hallelujah.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Nimekuwa na machungu kwa muda, nimekaa nje ni kwa ajili ya kikazi, lakini nimekuwa na uchungu nikasema ya kwamba nitakuja kukuambia. Haleluya.
Mm.
Leo huyu utanichukia kwa sababu nimekuambia ukweli, lakini ukirekebisha na uweze kutii Mungu, tutaweza kushuhudia wote tumepata baraka. Haleluya.
Hallelujah.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ninarudi kwa upande wa vijana. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Heshima kwa kanisa ni kitu ya muhimu sana. Haleluya.
Mm.
Vijana ambaye mko hapa, heshima kwa wazazi ni kitu ya muhimu. Haleluya.
Hallelujah.
Haijalishi umeweza kukua umebarikiwa, umeenda masomo aina gani, haijalishi uko na kazi kiasi gani, haijalishi unapata mapato aina gani, lakini kuheshimu mzazi ni kitu ya muhimu. Haleluya.
Hallelujah.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mama mshauri akiwa hapa ako na watoto wake, akiwa pamoja na mzee wake. Haleluya.
Mm.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mama Sendia akiwa pale na mchungaji wako na watoto. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ikiwa mimi kama mwanadamu ninaweza kuja kutenganisha ndoa ya mama mshauri na baba mshauri pale, nitakuwa ninatenda haki?
Mm-mm.
Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa.
Hallelujah. Amen.
Ni kwa nini tunatoka na maneno tunafidi watoto ambapo wanataka kutenganisha nyumba za watu? Haleluya.
Mm.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ukweli usemwe. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa.
Hallelujah. Amen.
Ikiwa leo hii unaweza kukuja kutamka nyumba ya Alfred ni maskini, ama nyumba ya Alfred haifai, ama mke wa Alfred hafai, utakuwa unatenganisha nini katika hiyo jamii? Haleluya.
Mm.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Kizazi ya saa hizi ni kizazi ambayo kinafikiria mambo haraka sana. Kitambo sisi tuanze kufikiria, kizazi hicho kimeshafikiria. Haleluya.
Hallelujah.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mahali hapa vijana tujiheshimiane. Tuheshimiane kabisa. Mumekuja hapa kama kanisa limepoa. My friend, viboko ilikuwa hapa. Viboko ilikuwa hapa my friend. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haijalishi ulikuwa na umri gani, haijalishi ulikuwa unafanya kazi kwa ofisi ya president, haijalishi ulikuwa na mali kiasi gani, lakini tukiamua kufunga mlango kikucharaze, uliza Sophie. Sophie yako pale. Si ni over 30. Lakini kiboko alikuwa anapata. Kwani wewe ni nani? Ukuje mahali hapa ni kwa sababu ya kuheshimu madhabahu. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa.
Hallelujah. Amen.
Wewe youth ambaye uko hapa, jua huyu ni kuhani. Haukumuita. Mambo ya kwenda kuketi vikao katika barabara ukizunguka ukinena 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 kule kando kando kwa sababu ya mchungaji. Ninataka nikuambie kuanzia leo, anza kujioji ndani ya nafsi yako. Haleluya.
Hallelujah.
Ukitaka ubarikiwe usonge mahali. Ukipewa warning mahali hapo, ukiambiwa tafadhali usipite mlango hii, pita mlango ya huko nyuma. Wachana na hiyo mlango, pita ya huko.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Hallelujah.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Kuna wakati ambapo ndugu Odhiambo alitoa hapa protocol. Akasema ya kwamba simu ya mchungaji inafaa iheshimike. Haleluya.
Mm.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Tukaambiwa ya kwamba ukitaka kufikia mchungaji kuna protocol. Kuna mzee hapo wa kanisa, kuna mzee wa Fula. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mimi hata hapa mimi ni kiongozi, lakini siwezi enda direct kwa mchungaji. Bwana Yesu apewe sifa.
Mm.
Haleluya. Kwa sababu ule uwepo ambaye Mungu aliwachilia kwa mchungaji sio ule ambaye aliachilia ndani mwangu.
Hallelujah.
Haleluya. Ile kazi ambayo mchungaji amefanya, hata kama alianza leo hii na mimi nilianza kitambo, nataka nikuambie sio mmoja. Haleluya.
Hallelujah.
Ana uwepo zaidi ya yangu ambayo mimi Mungu ameniweza kuniwekea. Haleluya. Kwa vile uko mahali hapa mpendwa, jua ya kwamba hata uko kijana, uko ndani ya umri gani, uko na kipawa gani kule nje, heshimu nyumba ya mchungaji.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Tuheshimu wale wa mama, wanafanya kazi ya maana sana. Haleluya.
Mm.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mafikirio yetu na tamanio zetu za kule nje tusibebe tukazileta mahali hapa. Tuheshimu madhabahu ya Mungu. Haleluya.
Hallelujah.
Utanichukia kwa sababu nimenena ukweli, lakini ipo siku utakuja kuketi mahali ukaona ya kwamba mapigo yamesimama. Haleluya.
Mm.
Na sisi hatupendi katika maisha ya mwanadamu mapigo yasimame. Tunahitaji kila mtu mahali hapa abarikiwe na ainuliwe. Haleluya.
Hallelujah.
Mtu alisema ya kwamba ulimi ni kiumbe kidogo sana, lakini madhara yake ni makubwa. Haleluya. Tusianze kuneneana mabaya. Wanzi ninapomkwaza dada Lona, tayari yeye nimeua. Sio lazima nichukue kisu ama nichukue mshale nimemuua. Nikiweza kumkwaza ndani ya maisha yake ama ndani ya nafsi yake, basi nimeua maisha yake. Haleluya.
Hallelujah.
Nikiweza kumkwaza mchungaji, basi nimeua nafsi ya kiroho ndani mwake, ambapo angeniweza kuninenea baraka ningeweza kuinuliwa. Haleluya. Ikiwa leo hii ninaweza kumkwaza mama Chache, basi hata kuendesha ibada hawezi endesha. Kwa sababu nikikuja kuketi mahali hapa anaona youth ndio huyo ameketi hapa na yeye ndiye alinikwaza. Ibada haitakuwa ya kufunguka, hatutaweza kufunuliwa. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Wacha leo hii tupatie intercessors wale ambao wanaweza kutuhudumia, tupatie hao manabii waweze kutuletea unabii wa baraka, waweze kutunenea unabii wa kuweza kupata ushindi. Lakini sio kila wakati tunakuja kunenewa hapa, tumeketi katika ibada, unabii unakuja ya kwamba rekebisheni, rekebisheni. Hadi lini wapendwa? Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ni mwaka unaelekea kuisha, tujioje. Vijana tujiendelee kujioje. Matendo yetu ni mabaya. Tunatenda katika giza lakini hatuonekana katika mchana. Haleluya. Tunafanya katika giza tukisema ya kwamba tumefanya katika giza, lakini hatuonekana katika mchana. Haleluya.
Hallelujah.
Bwana Yesu apewe sifa. Hao watu wote unaoona, unaona huyu mama alikuwa kama sisi, alikuwa na meremeta, usione uso wake umeanza kukunjana. Alikuwa mrembo, alikuwa mwana inyanya na alipendwa. Sasa wewe na hiyo sura yako unasema ya kwamba umependwa, unafanya kwa giza. Ukiambia usipite mlango hii unapita hapo. Nataka nikwambie mpendwa, itafika wakati utayakumbuka mahusia ya mchungaji, utayakumbuka mahusia ya makuhani waliokuambia. Haleluya. Haleluya.
Hallelujah.
Bwana Yesu apewe sifa. Turekebishane, tujue ya kwamba mpaka ya mtu fulani inafika mahali fulani. Maisha ya mtu ukiona yako na makosa, mwambie kuliko kwenda kuketi katika vikao. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hata wewe mwenyewe ukiweza kujioji ndani ya nafsi yako ukasema ya kwamba ni mimi wamenikalia, moyo wako utaishi namna gani? Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Before tuanze kutoka na neno ya kwamba nyumba fulani ama maisha fulani, ni lazima tuanze kujioji nafsi zetu. Tuseme ya kwamba ikiwa ninaweza kuongelea nyumba ya Wafula na mama Chache, yangu maisha yako aje? Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Ile ninaweza tu kuwasihi, tuheshimu mchungaji wa kanisa. Haijalishi yako aje. Ipo siku tukihitaji kitambi kitakuja tu, lakini hata kile kitambi kikikuja kazi ya Mungu haitafanyika. Haleluya. Kwa sababu akitaka kufanya kazi ya Mungu amechoka, kitambi imekuwa mzito kwa mwili. Lakini hiyo mwili si unaona anaweza ruka na ngoma, anaweza kukubariki, anaweza kuamka kwake asubuhi mapema ama usiku wa manane akuja kwake akusaidie.
Yes.
Lakini yako na kitambi saa 8 usiku anakuja kwako.
Hakuna.
Basi tushukuru kwa sababu yako na hiyo mwili yake. Tusiache kuanza kuongea ongea mbaya. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa.
Hallelujah. Amen.
Usione Leona ametoka huko, hajakosa kazi kwa sababu ya kuja mahali hapa. Ako na kazi anaweza kufanya huko. Lakini kwa sababu ameitwa mahali hapa kufanya, wacha afanye. Haleluya.
Hallelujah.
Wewe hujui kile ambalo Mungu alipanda ndani mwake ndipo akakuja mahali hapa. So ujumbe ukitoka ama nabii ikitoka, wewe badala ya kulipokea na kwenda kwa sesi ndani, unaenda kugeuza hiyo unabii, unaenda kugeuza yale maneno, unaenda kugeuza hiyo mambo. Mpendwa, imefika wakati sitaogopa. Haleluya. Utanichukia. Lakini ikiwa nitasikia neno leo hii, hata ukuwe nani mahali hapa, nikisikia neno, mzee kanisa, kaa tayari, nitakuja kwako. Hata kama ni saa 8 ya usiku nitakuja, niko na kikosi mzee Odhiambo hapa. Wewe ukiona hiyo Odhiambo hii mkono hii, wewe ukirusha hiyo ngumi anaweza kuweza kweli? Basi wewe kaa tayari kunena mabaya, lakini nitakukujia. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa.
Hallelujah.
Tusipoheshimu kanisa, tusipoheshimu kazi ya mchungaji, hakika wapendwa, hakuna mahali tunaenda. Haleluya. Tuheshimiane. Ikiwa tumekanywa jambo, tusikilize tumekanywa, turudi chini, tunyenyekee. Haleluya. Sio hata mimi yenye tunaongea niko mkamilifu, nimekosa. Na mchungaji amekuja kwangu mara mingi akinionya. Haleluya. Lakini si kwamba akinionya nimchukie, si ati ya kwamba akinionya niende kule nje na familia yangu nianze kumuongelea. Lazima nitii na kujua ya kwamba mchungaji amefanya nini? Amenionya. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Si ya kwamba Kabochia akikuja kwangu akianza kunioji, akianza kunionya, niende kwangu niende nikae na familia yangu ama na majirani, nianze kuongelea Kabochi. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Wito ambaye Mungu alimpatia Kabochi akamuita sio wile ambaye mimi niko nayo. Pengine hapo na nafsi yake ya kukuja kunioji ndani, lazima nijue Mungu amemwambia nini, nisikilize. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Imekuwa ni uzito ndani ya moyo wangu kwa sababu imekuwa ikiniumiza. Nikifika mahali, nikipita pale Rabii nasikia blessed. Nikipita Joyland nasikia blessed. Nikipita Homestead nasikia blessed. Haleluya.
Ni jambo lingine la huzuni sana. Haleluya. Siri za mahali hapa wache zibaki mahali hapa. Kazi ya mahali hapa wache ibaki mahali hapa. Haleluya. Haleluya. Mama Jennifer ameisha akisema hapa, nikionanga shida mimi nakuja kuambia hapa. Si anakujanga hapa anasimama anarekebisha mtu. Wenye wanajikwaza wanajikwaza, wanaenda makwao, wanalala, wanapoa, wanarudi kanisani. Haleluya. Na hivyo ndivyo tunafaa kufanya. Si ati kwenda kukaa katika vikao na watu ambao sio wa kanisa. Wewe umemjua Kristo. Anza kuassess moyo wako ujue wewe ni Mkristo. Haleluya. Toka katika ulimwengu. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Wake muheshimu waume zenu. Tuheshimu waume zenu. Mume anakuambia ufanye hivi, wewe unaenda huko. Mume anakuambia fanya hivi, wewe unasikiliza watoto. Haleluya. Sasa leo hii Mama Sendi, pastor amemwambia kitu. Mama Sendi aanze kusikiliza Sendi anamwambia anafanya nini. Aanze kusikia praise anamwambia nini. Afuate ya praise. Kati ya praise nani alioa na alioa Mama Sendi? Bwana Yesu apewe sifa. Lazima tutafakari katika mioyo zetu. Haleluya. Tupenda waume zetu. Upendo uliokuwa naye ndani yako mara ya kwanza. Ulikuwa unakuja unamchemshia maji, unamwekea chakula kwa meza. Leo hii unamwambia nenda kwa jikoni ujichukulie chakula. Hiyo ni gani? Haleluya. Akikuja anauliza chakula unamwambia hakuna chakula kwa hii nyumba. Hiyo ni gani? Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Hiyo ni mafundisho gani tutakuwa tunaelekea? Sisi wanaume saa hizi tuko na mapungufu. Hakuna kazi. Watu wanazurura huko town, wanakaa huko Nandi Gardens mpaka jioni. Mzee akikuja kwa nyumba, mama umebarikiwa na 100, umepata, chukua chakula mkule pamoja. Wacha kuambia mzee hakuna chakula kwa nyumba. Haleluya. Ukimwambia hivyo kesho mkikula Mungu atafungua milango atabarikiwa. Haleluya. Sasa leo ukimwambia hakuna chakula kwa hii nyumba, umekula na watoto umeosha masufuria na masahani umeweka hapo, unamwambia chakula na umekula. Hiyo ni hesabu gani? Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Na Jumapili umevaa mavazi nyeupe kabisa, umekuja kanisani unaenda kiroho. Haleluya. Hashanderemani unaenda kwa nini kwa ndimi. Na kwako hujawacha amani. Umetoka huko mzee, matumbo yamejikuja kwa tumbo, umekula na watoto yako. Haleluya. Unataka ubarikiwe, mchungaji akubariki. Unataka baraka gani? Hiyo mpendo hakuna. Tutakuwa tunasemezana uongo. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Upendo wacha ikuwe katika nyumba, mke apende mume, watoto wapende wazazi wao. Haleluya. Tusigawanye jamii zetu, watoto wakawa kando, mama akaenda kando, huyu akaenda kando. Haleluya. Tuwe kitu kimoja. Bwana Yesu apewe sifa. Hakuna aliyekuja kukalisha nyinyi wote akawaambia mpate watoto. Si mlikaa tu penye hapo akasema mpate watoto na mkabarikiwa na watoto. Kuna watu huko nje wanatamani kuona watoto lakini hawaoni. Wewe umebarikiwa na watoto. Mnaweka mipaka, mnaweka vitu vingine. Haleluya.
Hallelujah.
Tukue na heshima ndani ya maisha yetu. Baraka zetu tukitaka zibarikiwe, tukitaka tukuje mahali hapa mchungaji atubariki, tuanzie katika nyumba zetu. Haleluya.
Hallelujah.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Tuwache vitina, tuwache masengenyo, tuwache madharau. Madharau ndio inafanya sisi, huyu hawezi niambia kitu, huyu ni mtoto, anajua nini? Yes, ni mtoto anajui, lakini Yesu Kristo alipoingia kanisani alikuwa na miaka ngapi? Si alikuja akaenda akakaa na wazee. Wazazi wake walipokuja wakapata amekaa na wazee wanasemezana. Mbona wazee wakujua kusema huyu ni mtoto? Si walijua ni mtu ambaye Mungu ameweka ndani wito wake. Mbona sisi wanadamu tumefika mahali tunaanza kusema sisi huyu ni mtoto hawezi niambia kitu, huyu hafai, huyu angalia venye anavaa kiatu imeangalia pande hawezi niambia kitu. Tuanze kujiassess ndani ya mioyo zetu. Haleluya.
Hallelujah.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Vijana ambao mko mahali hapa mnataka kwenda mbali, waheshimuni wazazi wenu. Usione huyu mzee kipara yuko mahali hapo ukasema ni mjinga. Alikuwa msupu kuliko wewe. Ndiposa akakuzaa wewe. Mheshimu. Usione Odhiambo amefika pale ni kwa sababu ya ufupi kama mimi ukasema eti Odhiambo ni mfupi ni mjinga. Mheshimu. Kesho yake baraka yako itakuja. Haleluya.
Hallelujah.
Hautahitaji baraka na hujamheshimu. Kila saa yote akitoka unamwambia Odhiambo yako. Mama wacha kaende. Unaenda pale unaambia baba wacha kama mama kaende yako. Ile vidole ambayo unanyoshea mama yako, ile vidole ambayo unanyoshea baba yako, hakika iko siku itagharamika ndani ya maisha yako. Haleluya. Watoto wako watakuja kukunyoshea. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Tuwaheshimuni, tuwaheshimu sana. Tuwaheshimu wazazi wetu.
Amina.
Tuwaheshimu wazazi wetu youth. Tuwaheshimu kabisa, heshimu kuhani.
Amina.
Heshimu mchungaji. Haleluya.
Hallelujah.
Bwana Yesu apewe sifa. Itaonekana kana kwamba ninawapotezea wakati, itaonekana ninawakwaza, lakini ndani ya maisha yenu mtakuja kuyaona. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Anza kuheshimu nyumba yako. Ukifika mahali hapa baraka zitakuja. Tukinyunyizia maji ya baraka tunapokea.
Tukikimbilia baraka hapa tunapokea. Haleluya.
Hallelujah.
Tukinena neno ya nabii inakuja inafanya realistic, inafanyika. Lakini Bwana baraka zetu zina delay ni kwa sababu tunaweka vikwazo ndani ya nyumba zetu. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya.
Hallelujah.
Kama umepokea neno ni kupungia tu mkono. Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Nimewakwaza?
Ah.
Nimewakwaza? Kama mtu amekwazika, ninaomba tu msamaha, ni mwanadamu tu. Mnisamee tu, ni mwanadamu. Nitatoka hapa nitaenda huko kwangu na nilale. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Nitalala, wewe utabaki na baraka zako, utabaki na matendo yako. Siku ya hukumu tutaona mchungaji anaingia katika kiti cha enzi na sisi ndio tunaelekea jehanamu. Tunasema tulikuwa na mchungaji, tulikuwa na mchungaji. Ndio alikuwa anatubariki. Ndio yeye anaenda mbinguni na sisi tunaenda jehanamu. Haleluya. So kama nimekukwaza leo hii mpendwa, mama yangu, dada yangu, ndugu yangu, mchungaji, naomba msamaha katika kanisa. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mumenisamea?
Yes.
Mumenisamea? Mmenisamea? Basi Mungu wa amani awabariki katika mashamba, awabariki katika miji, awabariki katika boma na muweze kubarikiwa. Amen.
Amina. Bwana Yesu asifiwe. Tumefikia mahali pale kwa ushuhuda. Kama ulikuwa umechelewa chelewa, basi next week. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu ni mwema, tumeweza kuona siku hii. Tumeweza kuona mwangaza huu ni kwa sababu ya nguvu zake. Bwana Yesu asifiwe. Tumemalizana na ushuhuda, tunataka tuingie kwa kipindi cha matangazo. Tunapokaribisha karani kwa matangazo. Oh, Bwana Yesu asifiwe.